Hamisa Mobeto ni dada yako, tunajua hilo. Juzi Diamond alisema, nasikia kuna watu wanasema sijafanana na mtoto wa Mobeto. Wengi wakasema huenda Diamond ana mashaka na mtoto wa Mobeto. Wewe kama dada na ni mjomba wa Daylan, tia neno kidogo.
Mtoto wake yule Diamond, mtoto wake yule, mtoto wake. Waandishi msitake tuseme vitu ambavyo havitaki kusema, ni mtoto wake yule. Daylan ni mtoto wa Diamond. Sema tu, unajua familia ukiwa umezoea kupata watoto kidogo wenye sura personal. Kwa hiyo ukija kupata mtoto handsome lazima msheki. Umeshapata? Kwa sababu pengine kina Diamond walizoea kupata watoto wenye sura personal. Yaani sura personal zile unazijua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwijaku, kuna watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili. Mmoja nilimkataa, mmoja niko naye.
Kwa nini ulimkataa?
Unajua nilipata wakati niko chuo kikuu Mzumbe, Changarawe kule. Sikumkataa kuja akili wakati niko chuo kule, akili ya kitoto. Nikaa naikataa na kipindi kile napata boom, basi nimerukwa na akili. Boom limeingia, sitaki, unataka hela zangu. Lakini baadaye nikaja kugundua kweli mtoto wangu yule. Japo sasa hivi mamake nikimuomba mtoto hataki. Natuma matumizi hivyo, kuna muda nikimtumia matumizi anarudisha. Atakwambia chukua hela yako nenda kanywe juisi. Lakini namuhesabu kama mtoto wangu, japo nimemuona mara mbili na sasa hivi ana miaka 9. Nimemuona mara hizi. Siku anajifungua anatoka leba na siku ya 40 yake. Mara nyingine zote natumiwa picha tu.
Okay.
Kidume.
Mnafanana?
Mimi na mwanangu. Ha. Mkojo wangu mimi. Ule copyright na anaongea hatari.
Pia mwanamuziki Diamond na yeye alisema jumla ana watoto 6. Wengine wawili sisi hatuwafahamu. Lakini kwa wote tunaonekana amezaa nje ya ndoa bado haja.
Hiyo sifa ya watu wa Kigoma. Wewe mimi si mtu wa Kigoma. Sifa yetu watu wa Kigoma umalaya.
Lakini imekaa poa hiyo.
Hiyo ni sikuficha. Hiyo mimi siwezi kumpiga. Sifa yetu sisi watu wa Kigoma. Yaani sisi kuzaa watu wa Kigoma tuna, wewe umeniuliza mimi. Sifa yetu sisi watu wa Kigoma tunazaa mno. Na nikifanya research mimi na pengine ninao zaidi yao. Sifa ya watu wa Kigoma hiyo kokote ulimwenguni. Sifa ya watu wa Kigoma kuzaa. Mkigoma ukutana naye usimwambie tumia mpira. Wagumu. Yaani sifa ya watu wa Kigoma ni kuzaa. Hiyo simpingi. Simpingi. Sisi watu wa Kigoma. Wala msimpinge, msimchunguze mtu watu. Sifa yetu watu wa Kigoma.
Okay. Hamisa Mobeto ni dada yako, tunajua hilo. Juzi Diamond alisema, nasikia kuna watu wanasema sijafanana na mtoto wa Mobeto. Wengi wakasema huenda Diamond ana mashaka na mtoto wa Mobeto. Wewe kama dada na ni mjomba wa Daylan, tia neno kidogo.
Mtoto wake yule Diamond, mtoto wake yule. Mtoto wake. Waandishi msitake tuseme vitu ambavyo havitaki kusema, ni mtoto wake yule. Daylan ni mtoto wa Diamond. Sema tu, unajua familia ukiwa umezoea kupata watoto kidogo wenye sura personal. Kwa hiyo ukija kupata mtoto handsome lazima msheki. Umeshapata? Kwa sababu pengine kina Diamond walizoea kupata watoto wenye sura personal. Yaani sura personal zile unazijua. Sasa ukipata mtoto handsome lazima msheki. Angalia familia ya Hamisa. Kuanzia bibi, vilembwe vyote mahandsome. Wasichana wazuri, wanaume mahandsome. Sasa mtoto atatoka mbaya. Na kipimo chake cha 0, damu ya group O 0.0045. Ukizaa na mwanamke wa huyo unapata mtoto ambao 90% rangi na uzuri unakwenda kwa mama. Ndio maana mtoto wake yule ni handsome. Kwa hiyo wazoee tu, unajua ubaya mtu, kuna watu wengine hawajazoea kupata wajukuu au watoto handsome. Kwa hiyo lazima kunakuwa na ugumu kidogo. Kwa sababu mtoto akiwa handsome nao ni pressure, unajua. Kwa sababu yule mtoto kweli ukimwangalia mtoto ni handsome. Kwa hiyo ni kawaida hiyo. Kwa hiyo yule mtoto ni wa kwake, mimi niwatoe hofu, ni wa kwake, na Hamisa hawezi kumdanganyia mtu, hawezi kumsingizia mtu. Hawezi.
Sababu pesa anayo.
Hamisa pesa nayo, miongoni mwa wanawake wa East Africa maarufu wanaojua kutafuta pesa na mwenye pesa Hamisa. Hamisa ana pesa, unajua lifestyle yake Hamisa. Kwa wiki Hamisa unajua anatumia shilingi ngapi? Hey. Lifestyle yake na maisha anayoishi ni very expensive, na anajua kuitafuta hela. Anajua kuitafuta, yule ni mwekezaji mkubwa ndani na nje.
Japo vitu vingine natakaga nisiviseme, lakini yule Hamisa amewekeza nje, hiyo nakupa sasa. Hamisa amewekeza Kenya, Hamisa amewekeza Malawi, Hamisa amewekeza Zambia. Hii designing, ushonaji si na nini, ushonaji si nini nini nini, batiki kawekeza hizo nchi nilizokwambia. Japo mwenyewe atakagi niseme, anambia kakangu sitaki useme hizi. Muda mwingine nahemewa, watu hamjui utajiri aliokuwa nao Hamisa. Ndio maana umeona katika wanawake yule asheki yule. Usipoleta ala matumizi ananunua. Usipolipa ada analipa. Na Hamisa analipa ada, ushakuona mtu analipa ada miaka miwili?
Ni mimi tu nafanya hivyo.
Hamisa ndo analipa miaka miwili mtoto. Yaani ada miaka miwili. Anakuambia unalipa, analipa miaka miwili. Ndio mwanamke pekee ambaye anaweza akasema kitu, wengine wote hawawezi. Na Hamisa sio kama anamkatalia Diamond kumwona mtoto wake. Anamwambia kama una shida mtoto wako, washa gari, mwambie dereva hajamfuate, mchukue. Haweki kigingi yule. Njoo mchukue, lakini sio mimi ninuke nikuletee. Haiwezekani.
Umshauri kitu chochote DiamondPlatnumz kuhusiana na mzee wake Mzee Abduli?
Wajitafakari tu, mimi nimwambie tu wajitafakari, waone kama alifanya ni sahihi sawa, lakini kama akiona hajafanya sahihi, mpigie goti, fate mzazi kimya kimya, wala sisi tusijue. Fate mzazi, ongea naye kihekima, mwambie mtoto umekosa. Kukosea kupo, watu tunakosea, mimi mwenyewe nakosea, kila mtu anakosea. Mfate, mpigie radhi, ile mzee mzazi tamuelewa, lakini asikubali yule mzee kutoa kauli kuwa ni kifo usinizike. Kauli ajitahidi sana kupambana nayo. Ajitahidi sana kupambana nayo. Ajue kwa sisi Waislamu mzazi wako sio yule alokuzaa, aliyokulea pia ni mzazi wako. Kwa hiyo aangalie sana hiyo, namuombea sana dua kwa Mwenyezi Mungu ampe nguvu aende kwa yule mzee akaongea naye. Nashukuru sana. Na nyinyi ni miongoni mwa watu walionipigia kura. Nichukue nafasi hii kutumia online yenu TV kwanza niwashukuru wa Tanzania. Hili jambo liliendeshwa Kenya. Sikujua mimi napigiwa Kenya na watu wa Kenya. Wakaniambia ndugu yangu, kwa mujibu wa kura tulizokuwa nazo, wewe ndio mtangazaji bora wa East Africa kwa muda wa saa 4 mpaka saa 7. Nikasema mimi ni nani nisiwashukuru wa Tanzania? Mimi ni nani nisiwashukuru wa Uganda? Mimi ni nani nisiwashukuru wa Kenya? Wema wenu nimeuona, nafasi ya Mungu nimeiona. Nani alitegemea kama Mwijaku ndani ya miezi mitatu anaweza kuwa mtangazaji bora? Mtangazaji bora East Africa. Nikushukuru zaidi ndugu yangu. Karibu ndugu mtangazaji.
Lakini ni muda mfupi sana umeingia kwenye game la utangazaji.
Ndio.
Inakuwaje unakuwa mtangazaji bora Afrika?
Nafikiri mbinu na mikakati. Kwanza kwa ukijua mimi nimekulia mikononi mwa Ruge Mutahaba, nimekulia THT. Kwa hiyo mbinu na technique za jinsi gani mtangazaji anaweza kuwa mzuri zile nazo. Kwa hiyo nilikuwa natohoa, nilikuwa nazitohoa tohoa kwa bosi marehemu. Kwa hiyo nilishiba vitu. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya nipo kwenye kituo kikubwa, niko kwenye redio kubwa namba 1 East Africa, nipo kwenye redio ambao inaendesha kipindi bora cha saa 4 mpaka saa 7 leo tena. Kwa hiyo nikasema wacha niweke ubunifu wangu pale. Na kweli ubunifu wangu unaonekana, namba zidanganyi. Ukienda kwenye ma research wanaonyesha kipindi liko namba 1. Ukienda katika matasnia ma research ya international unaona kabisa kipindi namba 1, mtangazaji namba 1 anatokea kipindi cha leo tena. Nizidi kukushukuru ndugu yangu.
Mwijaku umekuwa adimu sana. Tumefanya jitihada nyingi sana za kukutafuta, umekuwa ni adimu sana kupatikana.
Ndio.
Kwa nini umekuwa adimu sana kwa kipindi hiki?
Ndugu yangu, unapozungumzia Mwijaku unazungumzia brandi kubwa, nyuma ina watu zaidi ya 20 wanakula wanakunya kwa kutumia brandi ya Mwijaku. Na Mwijaku sasa hivi, kumbuka, Mwijaku ameshaajiriwa kwenye kampuni kubwa. Mwijaku anatakiwa aweke mawazo yake kwenye kampuni, na unaona kipindi kinavyozidi kuwa kizuri cha leo tena. Lakini mbali na hapo, brand ikishakuwa kubwa ina endorsement kubwa. Wiki inayokuja utapata taarifa zinaanza endorsement za 2021, na wewe ni miongoni mwa watu ambao nitawaalika waje. Kwa hiyo brand ikishakuwa kubwa majukumu yanakuwa mengi, makampuni mengi yanapenda kuwekeza, kwa sababu hakuna kampuni isiyopenda kufika mjini, hakuna kampuni isiyopenda kuingiza mapato yake. Tanzania usipomtumia Mwijaku utamtumia nani? Ndio brand kubwa ilobaki. Nyingine zote ni brand za kutengeneza ma attention, lakini brand ambayo inasimama inaweza kasogeza product yako ni Mwijaku. Ndio maana nimekuwa ghali kupatikana kutokana na ratiba. Kwa wiki nina ratiba ndefu, wewe umeweza kunitafuta toka majuzi. Ratiba zangu zimekuwa fixed. Hapa yenyewe nimetengeneza ratiba hivi, nimemtoa mtu, nimekuchomeka wewe. Nikasema wacha niwe binadamu, usinisikie vibaya, nifanye ubinadamu nipate. Ndio hichi nilichokifanya. Kwa hiyo ni brand imeshakuwa kubwa, ndio maana umeona nimekuwa adimu sana. Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobeto ni dada yako, tunajua hilo. Juzi Diamond alisema, nasikia kuna watu wanasema sijafanana na mtoto wa Mobeto. Wengi wakasema huenda Diamond ana mashaka na mtoto wa Mobeto. Wewe kama dada na ni mjomba wa Daylan, tia neno kidogo.
Mtoto wake yule, Diamond mtoto wake yule. Mtoto wake.
Waandishi msitake tuseme vitu ambavyo havitaki kusema. Ni mtoto wake yule. Daylan ni mtoto wa Diamond. Sema tu, unajua familia ukiwa umezoea kupata watoto kidogo wenye sura personal. Kwa hiyo ukija kupata mtoto handsome lazima msheki. Umeshapata? Kwa sababu pengine kina Diamond walizoea kupata watoto wenye sura personal. Yaani sura personal zile unazijua. Sasa ukipata mtoto handsome lazima msheki. Angalia familia ya Hamisa. Kuanzia bibi, vilembwe vyote mahandsome. Wasichana wazuri, wanaume mahandsome. Sasa mtoto atatoka mbaya?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.